Maana kuna mtu wa rohoni, kuna mtu wa mwilini, lakini kuna mtu wa kiroho. Kwa hiyo hizi sehemu tatu ndizo ambazo zimekuja kumtofautisha mtu. Huyu mtu wa kimwili maana yake ni mtu wa mwilini, ni mtu ambaye hatambui mambo ya rohoni. Lakini kuna huyu mtu wa kiroho, yeye ni mtu ambaye yupo kiroho, lakini afuatilii mambo yake ya rohoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapata nafasi ya kwenda kanisani, ni mtu ambaye anamjua Yesu lakini hajui kumtumia Yesu, wala hana imani na Yesu, ila anamjua. Na mtu huyu wa rohoni ni mtu ambaye ndiye ambaye anayefuatilia mambo ya nafsi, nafsi yake ni kitu gani nafsi inahitaji. Akiota ndoto anaifuatilia, akiona maono anafuatilia, akipata maarifa, akipata ufunuo anafuatilia. Huyo ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo yote na yote, mtu wa Mungu, jue kwamba shetani hana shida na mwili wako, ila kesi ya shetani ipo kwenye nafsi. Dili kubwa ambalo huwa analifuatilia shetani kwako ni nafsi. Leo unaota ndoto upo mahali ulikozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani amechukuliwa, yupo kule, ila wewe kimwili haupo kule. Maana yake mwili wako tayari umeshaachiwa nguvu ya giza ambayo itakuwa ina control. Mtu yule wa ndani hayupo, ambaye anatakiwa ucontrol mwili wako, auongoze mwili wako, tayari ameshabebwa.